Wanataka warudishiwe gharama zao za mchezo walizoandaa mchezo, lakini pili wakitaka alama tatu za mchezo, na miongoni kubwa tatu naikumbuka kuitaka bodi ya ligi kujiuzulu, kwa maana kwamba hawana imani nayo kiutendaji.
Yeah. Yes.
Lakini wakati maombi yao yametolewa na bodi ya ligi ilivyokuwa ikijibu maombi yao, Young Africans wanaona kama majibu yaliyojibiwa yamejibiwa maombi machache kuliko mengine yaliyoombwa, likiwemo la kuitaka bodi ya ligi ijiuzuru halikujibiwa.
Yes.
Lakini lilijibiwaje? Nao limeongeza matata. Young Africans katika madai yao yote, jibu lililojibiwa lilijibiwa swala la uwanja kwamba na viingilio kwamba watalifanyia kazi, kuangalia gharama zikoje, bodi ile kamati ilijibu itaangalia bodi ya ligi na taarifa bodi ya ligi itajibu. Lakini kuhusu alama tatu waliwajibu kwamba kwa mujibu wa kanuni ile ya 17 namna utoaji alama tatu, ikatoa maelekezo kwamba hawezi kuwapa alama tatu kwa sababu yale masharti ya mtu upewe alama tatu kuwepo na waamuzi uwanjani hayakufanikiwa.
Yes.
Lakini la bodi ya ligi kujiuzuru pia halikujibiwa, lakini lilijibiwa katika sura nyingine ambayo imewafanya Yanga Africa tena wachefukwe.
Yeah.
Lilijibiwa baada ya Rais Karia kutoa msimamo wake juu ya dhana nzima ya kujiuzuru bodi, na akaenda mbali kwamba kwani viongozi wao hawafanyi makosa mpaka walalamika kujiuzuru au nao wanaambiwa wajiuzuru. Sasa kiini kimetoka wapi?
Ndio.
Kiini ni majibu ya kwa nini mechi iliahirishwa, ndio ambayo yanawatia hasira Young Africans, ndio yanayoleta maneno ambayo kiuhalisia pia yanafikirisha wengi.
Yes.
Katika sababu ambazo bodi wametoa, wametaja sababu ya kwanza usalama, ambao Young Africans pia inawatia utata. Usalama eneo gani?
Yes.
Kabla ya mchezo, baada ya mchezo, ama wakati wa mchezo? Kwa sababu siku ya mechi, kabla ya mchezo, kawaida usalama kiwanjani unakuwa na afisa wa mchezo wa usalama, afisa usalama wa mchezo, kamishna wa mchezo, sambamba na timu ile inayohusika na mageti, watu wa MS wale wanawajua wao, ambao wale watu walikaa kikao chao, ndio maana magoti uwanjani yalifunguliwa.
Yes. Yes. Yes.
Na mtu aliyetakiwa kusema kuna viashiria vya usalama mbovu walikuwa ni jeshi la polisi, ambako kawaida hapa hawakusema kitu. Unaona utata unapouona upande wa Young Africans.
Yeah. Yes.
Lakini baada ya hilo la usalama, kuna hoja nyingine imetajwa, rushwa.
Mm.
Rushwa, bodi ya ligi haina idara au haina afisa anayesimamia rushwa, isipokuwa rushwa katika nchi yetu watu ambao wanashughulika na hizi status zetu ni TAKUKURU, ambao taarifa ya TAKUKURU hawana mahala walibaini siku ile kuna rushwa, kwamba kuna viashiria vya rushwa mchezo wa rushwa, na hakuna taarifa ya TAKUKURU wamehojiwa, hakuna mahala wanakiri.
Yes. TAKUKURU, yeah. Yes.
Tunafahamu kuna mahojiano yalifanyika ya TAKUKURU kuhusiana na hilo rushwa, walisema wao hawana taarifa ya rushwa.
Yeah.
Sasa Young Africans wanaona ni kama zimefanyika hila. Kama usalama, mbona hakuambiwa usalama ulikuwa kabla ya mchezo, baada ya mchezo au la? Na kama usalama, mbona afisa mchezo walikaa kwenye kikao na mageti yakafunguliwa na watu wakaingia uwanjani?
Yes.
Usalama huo ni upi? Unaona mgogoro unapokuja. Sasa haya ndio mambo ambayo yanawafanya mashabiki wa Young Africans wakikaa katika mijadala yao kama timu wanakosa imani na bodi ya ligi, wanakosa imani na TFF kupitia kauli ya Wallace Karia, ambao TFF walitoa maombi kwamba bodi ya ligi ivunjwe. Sasa sio kila maombi yanayoletwa lazima yatekelezwe, isipokuwa walikuwa wanadhani baada ya yale maombi basi wangesikilizwa, angalau hata wangejibiwa kwa kuridhika, wangeridhika.
Yes. Mm.
Lakini Rais Karia pia kutoka hadharani kwamba kwani nyinyi hamna madudu yenu, maana yake sasa wao ni kama vile wanaona wanatengwa.
Mm.
Ndicho ambacho kinapelekea hii huku unakuta na maandamano na maandamano. Kwa sababu miongoni mwa vitu vinavyowasumbua ni hivi kwamba kama usalama upi?
Yes.
Mbona jeshi la polisi? Maana jeshi la polisi sasa haliaminiki. Mbona alikusema habari ya usalama? Na pale palikuwa na askari na nini na mageti yalifunguliwa na kikao, ili kabla ya kufungua mageti lazima maafisa wakae asubuhi wajiridhishe, mimi mfumo wangu wa milango uko sawa sawa nini.
Mm.
Ndio kitu ambacho kimeleta. Kwa kauli ya bodi ya ligi ndio imewachefua Young Africans.
Yes. Yes. Nafuta za jana? Yes, kwa hiyo kwenye hilo ambalo limetokea, pengine labda limeleta taswira gani kwenye soka letu, hasa kwenye engo ya uaminifu kati ya vilabu pamoja na watu ambao tunaamini wanaendesha ligi, kwa maana bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania?
TFF na bodi ya ligi wanafunika mboga iliyochacha iendelee kunuka, kwa sababu matatizo haya na mvutano huu uko ndani ya uwezo wao kuutatua chini ya Rais Karia na wenzake hawa ambao ni bodi, kamati ya saa 72 iko chini.
Mm. Yes.
Kwa hiyo majibu yao, maelekezo yao ndio yameleta mkingamo, lakini wao hawaishi kwa majibu na maelekezo, wanaishi kwa kanuni, ambako mimi nadhani kwa hiki kinachoendelea panahitajika itoke jibu.
Yes.
Hii mboga inayochacha iliyofunikwa ifunuliwe, litoke jibu, litupe direction.
Mm.
Kimya, wapambe, kupuuza, kutulishiana misuli hakuna faida kwa TFF wala kwa Young Africans wenyewe, ila kunaweza kukazalisha anguko kwa wote wawili hao.
Mm.
Usipuuze, usipuuze.
Mm.
Hakuna faida kwa TFF wala kwa Young Africans, ila kunaweza kukasababisha anguko la wote wawili.
Ndio. Yes. Yeah.
Ndio nikasema TFF, bodi ya ligi na vyombo vyao vingine wasifunike mboga iliyochacha iendelee kunuka.
Mm.
TFF chini ya Rais Karia kafanya mambo mengi kwenye mpira wa nchi, watu wanamjua, tunamjua, binadamu hakosi mapungufu.
Sahihi.
Watoe kauli ya dira kuliko hiki kinachoendelea na kupuuza kuona utani wa jadi. Unajua wakati hili linaendelea linahusu TFF na Young Africans, sio Simba.
Yes.
Sasa kutaka kuona kwamba kinachoendelea sasa hivi uangalie maoni ya mashabiki wa Simba wakati ni mgogoro wa Young Africans na TFF ni aina nyingine ya kupuuza ukweli kwenye uongo. Usipuuze ukweli kwenye uongo. Sasa hivi watu ambao wanaweza kudharau ama kupuuza kinachofanyika ni Simba Sports Club kwa sababu ya utani wa jadi.
Yes.
Lakini mgogoro ni kati ya Young Africans dhidi ya TFF.
Yeah.
Sasa usibebwe kama ni mgogoro kati ya Simba na Young Africans. Hapa kuna ushabiki tu, mtu ongea kutoka upande wa Simba, ataongea hiki kutoka upande wa Yanga, lakini waangalie mustakabali wa mgogoro ni nini.
Yes.
Nitashangaa kama huu mgogoro utakuja kutokea atokee mtu nje ya utawala wa TFF anaenda kuisaidia TFF.
Yes.
Nitashangaa na nadhani nitaanza kukosa imani na uwezo wa viongozi wa TFF ambao mimi naamini uwezo wanao.
Yes. Yeah.
Uwezo wa viongozi wa TFF wale wazee wale wazee wote pale, uwezo wanao kulimaliza hili.
Mm. Mm.
Tabu nyingine ni kuendelea kuelezea matatizo kwenye utaratibu ambao hamuufuati. Juzi kama si jana, Mzee Mguto kafanya interview.
Mm.
Kwenda kuzungumzia matatizo kwenye utaratibu ambao hamuufuati ni tatizo lingine. Unapokuwa na shida itatue ishe, sio uanze kuona shida ni sehemu ya maisha yako. Sisi sasa hivi busara tunataka kusema sheria zetu. Kwa hivyo mimi nategemea hawa watu watafunua mboga iliyochacha isiendelee kunuka.
Mm.
Kama wataendelea hivi, tutapata wakati mgumu na tutakosa kukubalika na kutetea na shida kubwa.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi watu wanatamani kwenda kasi.
Yes. Tumalize na kuangalia kwenye hili, nimeona klabu ya Simba wao wapo kimya. Unadhani yanaweza kaja majibu akafanya na wao waibuke au wao wapo tayari kwa majibu yote ambayo yatatoka kwenye shirikisho la soka?
Simba wala aliwahusu hili. Simba si wako kimya. Simba wanaongea nini?
Mm.
Simba mechi imeahirishwa, wanasubiri mechi nyingine. Young Africans hawakubaliani na kuahirishwa mechi. Kwa hiyo Simba wala hataki kuinua mdomo.
Mm.
Na wala wainui mdomo. Ushasikia viongozi wa Simba wanaongelea hii?
Sijasikia.
Yaani wao wanapiga kigoma kidogo tu, Yanga wacheze jugwe. Yanga sasa hivi wanacheza jugwe na TFF.
Mm.
Jugwe ni ile michezo ya kuvutana kamba. Ndio jugwe hili.
Kama
Hili ni jugwe la Yanga na TFF.
TFF.
Simba wao wanaangalia tu na utani wa jadi unapita hapo hapo. Lakini nani haswa ambaye anatakiwa amalize ili jugwe?
Mm.
Ni hawa wawili wanaocheza jugwe.
Mm. Okay.
Sasa hivi inaonekana TFF nayo imekuwa kama klabu. TFF imejigeuza club nayo.
Mm.
Hii ni mamlaka inachotakiwa kuangalia taratibu zake ziweje, mambo yaende.
Yes.
Mamlaka kukiwa na mgogoro tunaipima inavyomaliza mgogoro, sio inavyotaka kushadadia mgogoro. Sasa hivi ni kama tunashadadia mgogoro.
Yeah.
Tatizo limetokea na nadhani pia kuna haja kwenye kitengo cha habari cha TFF kujaribu kuneutralize mambo.
Mm.
Sasa hivi sio muda wa kufanya mahojiano ambayo yanaibua mambo mengi. Unajua statement moja inaweza kaibua masuala mengine.
Sahihi.
Mfano statement ya Rais Karia ilikuwa ndogo tu, lakini kutoa maoni yake kwenye jambo ambalo kuna kanuni zinafuatwa na maombi yamekuja mezani kwake ndio imetibua Young Africans.
Mm.
Wanaona kabisa sisi sasa tumetoka rumande tumepelekwa jela.
Mm.
Kama tulikuwa tunadhani kwenye TFF huko ndo tunapeleka bodi ya ligi ndio wanatoa msimamo kama na sisi na viongozi wetu wajiuzuru, ni sasa tumetolewa rumande tumekwenda jela.
Eh. Eh. Yeah.
Sasa sisi sote tunapenda mpira wa nchi. Sisi sote tunavipenda vilabu vyetu vikubwa, Young Africans na Simba.
Yes.
Tunawapenda Simba Sports Club, tuna mechi za kimataifa. Tunataka wakubwa wawepo hawa. Ndio nembo ya mpira wa nchi. Na uwezi kuwa tena ni madude haya yanatikisa taasisi.
Mm.
Lakini sasa TFF bado imara, bado ina watu wanaweza kufanya hii kazi, warudi kwenye msingi, warekebishe haya mambo.
Yeah. Sahihi. Mm.
Hii mivutano haitusaidii kitu. Mzee Mguto akafanya interview jana, imeibua mambo mengi kwenye maelezo yake tu yao unafanya. Sisi vyombo kazi yetu ni kuchambua.
Mm.
Kwa kauli yako nayo inachambuliwa. Sasa ni kujaribu kukumbusha kutoa kauli zile ambazo zina controversy, ambazo ndio zinatufikisha hapa.
Yes.
Sasa tukisema tunajaribu kuonya, mimi sikubali kinachoendelea, sipendi binafsi. Na wangekuwa wanatusikia wangeacha tusiyaseme, lakini tunasema kwa sababu ndio hawa hawa tuliwapa dhamana, wanatakiwa yamalize mambo, wanakubali kuentertain. Sasa hivi watu wanatumika sasa kuona kama hii ni vita ya kisiasa ya mpira. Oh, Karia, timu ya taifa ya vijana imefanya. Jamani, nyinyi nchi tutafika wapi tukiwa kuna tatizo litatuliwe?
Ndio.
Huwezi kulificha tatizo. Sasa hivi kuna tatizo nasema Karia sio miaka yake tumepata mafanikio.
Sahihi. Mm.
Kwani nani kasema na ugomvi na Karia hapa?
President, kauli za watu si hatuna imani na Rais Karia, hizo hatuwezi. Kiongozi sio malaika.
Yes.
Kwani umemwambia kiongozi anaondolewa kwa kukosolewa?
Hapana.
Haiwezi kuwa hivyo. Mimi nadhani mamlaka ya mpira ichukue hatua, wamalize mambo haya.
Yes.
Watoe statement nzuri ya jumla ambayo naamini Young Africans wanao viongozi ukiondoa mashabiki ambao hawa ndio wanakwenda kwenye zile round table, hawaendi kwa pound leader kwamba wanaenda kugonga meza, watakwenda kusikilizana na kuyamaliza mambo haya.
Yes.
Nadhani iko hivyo.
Yes, coach, shukrani sana.
Asante sana pia.
Yes, ni Coach Zuberi Mkalaboko. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa maana maandamano ambayo wanafanya Young Africans huko visiwani Zanzibar tumeona, lakini huku bara pia tunaona kwenye maeneo mbalimbali. Wazee pia wamekutana kulijadili hili, na kubwa zaidi wao hawatambui kama kuna mchezo mwingine wa dabi, labda itokee katika kombe la CRDB Federation Cup, pengine huko ndo anaweza kacheza, lakini NBC Premier League wao wameshamaliza na hawatocheza nao Simba Sports Club. Tunasubiri kuona majibu kutoka ngazi za juu, nini ambacho kitafanyika. Kwa